Moyo wangu abudu Bwana, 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 moyo wangu tumikia Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu tumikia Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu tumikia Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, ninakuomba abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu abudu Bwana, moyo wangu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
Beloved brothers and sisters, this is a Wednesday, a day for teachings.
Unapokuja kanisani, njoo ukiwa tayari kwa kusikiliza.
Whenever you come to church, come being ready to listen.
Maana njaa ulionayo, yale mahitaji ulionayo yako ndani ya mafundisho.
Because the hunger you have, the needs you have, are treasured in the teachings.
Kwa hivyo uwe na ile njaa ya kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza.
So be hungry to listen. You listen. And listening, the word has been sent already, dwells in his servant.
Neno limeshatumwa, liko ndani ya mtumishi wa Mungu, naye anaenda kuliongea hivi sasa
Now he'll speak right now
la kuhusu kila mmoja.
concerning everybody.
Kila mmoja achukue kilicho chake.
Everybody to take what belongs to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hili ndio linatufanya kila siku tunaingia kanisani,
That's what makes us every day to come to church and amending the way forward.
tutengeneze njia, tutengeneze njia.
Amend our way forward.
Maana Biblia inatuambia hakuna mji udumuo hapa, tunautarajia ule ujao.
Because the Bible tells us there's no enduring home here. You're expecting for the forthcoming.
Sasa mji ule una sheria zake.
So that home has its own policies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Una sheria zake mji ule.
Has its own policies.
Tutakuja tukisikiliza mahali tunaona tuko nje na vile Mungu anavyotaka, unapewa nafasi ya kutengeneza.
You come listen. Where you see we are contrary to the will of God, you are given a chance to amend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukijua ya kwamba siku moja utahitajika kwenda mahali ulipotoka.
Knowing that one day you will be needed to go back where you came from.
Ndio maana unafanya bidii
That's why you do the diligence.
binafsi.
Personally.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatengeneza maneno ya nyumba yako hii.
You amend the affairs of your house.
Mtu yeyote anaishi na kufurahia maovu ana dhambi ya kuchukia roho yake,
Anybody living and happy with the evil, he has sinned to hate his own soul.
manake anaitakia mabaya
The meaning is he's wishing his soul evil later.
ya baadaye. Maana huu mwili huu unakuongoza kwa maneno mengi, lakini huu hauendi jehanamu wala hauendi peponi.
Because your body here leads you to so many affairs, but it won't go to hell, neither will it go to paradise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kule jehanamu hauendi na peponi hauendi.
In hell, the body can't go, and to paradise, the body can't go to.
Huu ni mavumbi huu, kutoka hizi nywele na mifupa yote, hakuna kitu kinatarajiwa kwenda jehanamu wala kwenda peponi.
There's only dust from the hair and all the bones. There's nothing expected to go to hell or going to paradise, but your body
Lakini huu mwili huu una kazi ya kuharibu ile roho itakayoenda huko.
has the work to spoil the spirit that will go to paradise.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana huo moyo uko hapo ndani, na moyo ni nyama, na huo ndio unaleta mawazo mabaya kila saa.
Because the heart is in, the heart is fleshy. And that's what brought evil thoughts every time.
Sasa ukikuongoza huo, usiongozwe na ile roho,
So when it leads you, don't be, and you are not led by the spirit.
unachafua hiyo roho itakayoenda kule kwa Mungu.
You are defiling the spirit that will go to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukisikiliza neno la Mungu, neno litakuongoza, litakusaidia.
So when you listen to the word of God, the word will lead you and help you.
Huu mwili huu uongozwe na ile roho, usiongoze hiyo roho huo.
Your body here to be led by the Spirit, not the body to lead the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na neno hilo mtumishi wa Mungu ashapewa, yuko tayari kutuambia, kunena na sisi.
And that word, the servant of God has been given already. It's very ready to tell us, speaking to us, yours is to receive, listening and receiving,
Lako ni kupokea, kusikiliza na kupokea, maana ni kwa ajili ya faida yako baadaye.
because it's meant for your benefit later.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya Jumatano, siku ya mafundisho.
So this is a Wednesday, a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena na sisi, maana neno amekwisha kupewa.
The servant of God is ready to speak to us. He has been given a word already.
Tumsikilize, tumsikilize, tushike yale anenayo.
We listen to him and listen to him. We take what he's speaking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufuate yale anenayo, maana haneni kwa nafsi yake.
And follow whatever he's ministering. He doesn't speak for his own soul.
Maneno yale yanayonena yanatoka kwa Mungu wa mama mwanzilishi,
The words he's speaking come from God of the founder mother.
ndiye humuongoza kunena yale ambayo yanatufaa sisi.
He's the one leading him, speaking whatever that benefits us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumsikilize kabisa, tumsikilize kabisa, tukijua ya kwamba yote anayoongea nayo, anayoongea nasi ni kwa ajili ya faida yetu.
So we listen to him diligently and listen to him diligently, knowing all he's speaking, that is speaking to us for the sake of our benefit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi analompa jioni ya leo.
So without wasting his time, I ask you to bow down our heads, that to give him a chance early to be able to talk to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwadzombo Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante Mungu wa mwanzilishi kutujalia Bwana kufika mahali hapa ili kuja kusikiliza neno lako. Tuko tayari Bwana kusikiliza. Baba, asante kwa kutuumbia Bwana ule usikizi ule umwema. Na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno laja pale pale.
Settle wherever you are. The word is coming right there.
Neno laja pale pale.
The word is coming right there.
Chukua kilicho chako.
Take what belongs to you.
Mungu akusaidie, anisaidie, tutoke hapa na neno lile ambalo tumelisikia.
God to help you and help me too. We leave this place with the word we've heard.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi atakayokujalia nayo.
Welcome the servant of God. You speak to us and tell us whatever God of the founder will enable you with.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioni njema tena Mungu wetu ametupa
Another good evening our God has given us.
kujalia wewe na mimi kuiona.
He has enabled you and I to see.
Tulinda
He has secured us
katika safari zetu za hapa na pale.
in our journeys all round.
Rehema zake zimetufunika.
His mercies have covered us.
Tumejaliwa kukusanyika pamoja
We've been enabled to gather together
kumbushana.
to remind ourselves.
Maana ndivyo Musa mtumishi wa Mungu alivyoambiwa.
That's how Moses, the servant of God, was told.
Siache kuwakumbusha
Don't forsake reminding them
kila Sabato.
every Sabbath day.
Sabato ni siku ya makusanyiko.
Sabbath is a day of gatherings.
Kama leo, kama kila siku.
Like today, like any other day.
Wakumbushe.
Remind them.
Kumbushe.
Remind them.
Je, wakasahau.
Lest they forget.
Ndio tuko
That's why we are here.
Mungu wetu
Our God,
tumemuona kwa rehema nyingi.
we've seen him with a lot of mercy.
Natupasa tumshukuruni sana sana.
We ought to thank him tremendously.
Mwingine naye anashukuru Mungu, ameona jambo hajaona,
One also is thanking God for seeing something so special.
anamtukuza Mungu.
They glorify God.
Mama mwingine naye anapiga simu anasema nashukuru sana Mungu wa mwanzilishi.
One mother too called and saying, I'm thanking God of the founder.
Alipiga simu juzi, wiki jana, ile wiki jana.
She called last week.
Ataleta mtoto wangu muombe, amemaliza chuo.
I'll bring my child to pray for him. After school,
Sasa amepumbaa tu.
now he just here confused.
Kula hataki, anasema kuna watu wanamwambia usinywe maji.
He doesn't want to eat. There are people who tell him, don't drink water.
Sasa amekuwa hana mbele wala nyuma.
Now he's just destitute.
Hanywi maji, anasema na watu wanamkataza wasinywe maji kabisa.
He doesn't. There are people telling him should not drink water.
Hata kula kwenyewe nako tena hana usingizi, ni kukesha macho tu.
Eating itself, because he's staying overnight awake.
Amemaliza chuo, tekana apate kazi angalau afae wengine.
He has finished up the campus, at least to be employed to benefit other people.
Ameingiwa na mapepo.
The demons have possessed him.
Kamwambia mlete, sema namleta kwako, muombe.
I told her, bring him. She said, I'm bringing to you that to pray for him.
Namwambia wewe haja yako si ni mwanao apone, Basi wewe mlete tu,
I tell her, you decide the child to be healed. Yes, just bring him.
ataombewa atapona.
He shall be prayed for, he'll be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi yake akasema nimemleta, niko hapa kanisani.
The following morning she came and said, I brought him here.
Akamwambia ni sawa.
I said, it's okay.
Kapigia mzee Zia, kuna mama hapo muone,
I called Pastor Zia. There's a woman here with her child.
ana mwanawe kijana amemaliza chuo, hana mbele wala nyuma, amenyang'anywa kula, kunywa.
A boy from university has been denied to aid, totally destitute.
Amen.
Amen.
Leo anapiga simu anasema nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
Today she's calling. She says, I thank God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliporudi nyumbani,
When we went back home,
haya, alianza kunywa maji,
okay then. He started drinking water,
akaanza kula chakula,
started eating food,
akaanza kuongea.
and talking well.
Haya, basi ikawa ni wokovu hivyo sasa.
Okay then. So that was salvation coming in.
Usingizi nao ukaja, akaanza kulala.
The sleep also came unto him. He started sleeping.
Nasema hata juzi juzi ya juzi,
She said, the other day,
ndugu mmoja akaja akasema basi kuna kazi imetokezea kule ya ukarani kwa ofisi kule, na mwanao huyo si alisomea.
one brother came and said, there's work in an office. Your child has school for that job, yeah.
Akamwambia mwanangu enda, naye akachangamka.
The child was so cheerful to go and be employed.
Anasema sina nguo niliziacha Nairobi, wacha nikununulie shati na suruali uongeze hizo mbili ulizonazo.
Then he bought the child the clothes to go to work.
Enda.
Go.
Akaenda akapewa interview.
He went, he was interviewed.
Wale wenye kampuni wakasema, hatujaona kijana kama huyu.
The company owner said, we've never seen a boy like this one here.
Leo amepata kazi.
Today is employed.
Mungu wetu ni Mungu wa kazi, hajabadilika.
Our God is of works. He has not changed.
Amen.
Amen.
Furaha kubwa sana.
Very great joy.
Kaambia umlete ataombewa.
I told her, bring the child, he'll be prayed for.
Sasa kwamba alikuwa nimeenda mbali, kwa bado niko nimwambia, mzee wewe muone huyo.
I was just still at home, but Pastor Zia prayed for her.
Naye akajaliwa kupokea, hakuwa na sheria,
And she was unable to receive. She never had any condition.
hata aone uzima si bure.
To see the life, it wasn't in vain.
Hakusema mbona si yule niliyempigia simu, kuonyesha alipokea.
Showing she received.
Alichangamka, akapokea, akawa na amani, mwanangu atapona.
She was cheerful and received. And had peace, my child shall be healed.
Na tukakanyaga mafiga pamoja.
We stepped on the cooking stones together.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo Mungu wa mwanzilishi, Mungu wetu Kristo Yesu Bwana wetu hajabadilika.
So God of the founder, our God here, Christ Jesus our Lord has not changed yet.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele na milele na milele na milele.
He's the same yesterday, today, and forevermore, and ever and ever.
Wahindi wanasema, wewe uliyetuletea kijana, umetuletea kijana mzuri.
Indians say, you who brought us this boy is a very good boy.
Na ni juzi alikuwa haongei hali.
And it's only the other day he could not talk, he could not speak.
Mambo mengine yanafanyika, tujue Mungu yuko pamoja nasi.
Some things happen that you know God is together with us.
Amen. Mama ana furaha,
The mother is so much happy.
furaha kubwa sana.
Very great joy.
Kwa hivyo anasemaje katika Waebrania 4?
What does it say in Hebrews 4?
Waebrania 4:1,
Hebrews 4:1.
Uko hapa unasema mambo yamebadilika.
You are here saying things have changed.
Wewe ndio umebadilika.
You are the one who has changed.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and ever. He'll never change.
Anafanya kazi na waaminio, anafanya kazi na waaminio na wapendao na waaminio.
He works with those who believe. He works with those who believe. And those who love. Those who believe.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
He said these signs will follow those who believe.
Akajaliwa kuamini yule mama, akawa na amani.
She was unable to believe that mother. She had peace.
Kijana amepona, ameenda.
The boy has recovered very well.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Waebrania
Read for us Hebrews
mlango wa 4 mstari wa kwanza
chapter 4, verse 1
mpaka wa pili hapa.
to 2.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyowaapia kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Ahadi zingaliko, ahadi zingaliko za kupona, za kubarikiwa, za kuwa na amani.
The promises are still there. The promises are still there. Healing and blessings and having peace.
Yesu Kristo hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jesus Christ has not changed. He's the same yesterday, today, and forevermore.
Anasema zingaliko ahadi ya kuingia katika raha,
He says the promises are still there to get to rest.
lakini tuogope mmoja asije akaonekana ameikosa.
But we ought to fear lest one come short of it.
Tulihubiriwa habari njema kama hao,
Good news were preached unto us like them,
lakini hawakuingia.
but they never got into.
Maana waliposikia lile neno hawakuchanganya na imani.
Because when they heard the word, they never mixed with faith.
Maana yake hawakupenda,
The meaning is they never loved.
hawakuamini, hawakusadiki.
They didn't believe. They didn't trust in.
Walisema, tangu lini?
They said, now, since when?
Tawezekanaje?
How will it happen?
Lakini walioamini, anasema waliingia katika raha.
But those who believe, he says, they go to rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema sisi nasi tulihubiriwa kama hao,
He says, for us to be preached to like them.
na mhubiri ni huyo mmoja, lakini sisi tukaingia katika raha.
And the preacher is the same. But we go to rest.
Hawa hawakuingia kwa sababu hawakuamini.
They never got in because they never believed.
Walisikia kweli neno la Mungu, lakini hawakuchanganya na imani.
They heard the word of God truly, but they never mixed with faith.
Wakasema, si ni mwana wa Yusufu huyu, yule mchonga mbao, tangu lini?
They said, now, this Joseph's son, the carpenter here, since when?
Lakini walioamini akafanya kazi kwao.
But those who believe, he worked in them.
Hata leo
Even today,
Yesu bado hajabadilika.
Jesus has not changed yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anasema uwezo wa kupona ulikuwa zamani zile.
One is saying, the healing power was there in the past. Okay.
Ulikuwa zamani, leo hafanyi tena kazi Yesu.
So it was in the past.
Kwako wewe basi.
He's no longer working to you.
Lakini kwa waaminio, wawachangayo neno la Mungu na imani
But to those who believe, to those who make the word of God with faith and putting into works,
na kulitia kwa matendo, Yesu anaonekana kwao kama alivyoonekana kwa yule mama.
Jesus is manifested unto them as he was seen to that mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuonyesha hata alipoambiwa haya, mhubiri yuko hapo, alichangamka bado.
Showing when she was told there's a preacher here, she was cheerful all the same.
Alichangamka.
She cheered up
Maana haja yake ilikuwa ni mwanawe apone.
because her desire was the child to be healed.
Amen.
Amen.
Alichangamka.
She cheered up.
Hakusema mbona sasa?
She didn't say, now why?
Si ni pepo itoke tu na uzima upate.
It's only the demon to be casted and life to come in.
Ndio uangalie sana.
That's why I look very well.
Uko wokovuni, neno la Mungu ndilo linahubiriwa, linaokoa huyu, wewe halikuokoi.
You are in salvation. The word of God is preached, saving this person, and you not.
Huyu anapata baraka, wewe usipate baraka.
One person gets blessings, you fail to get blessings.
Huyu anapata amani, wewe usipate amani.
One gets peace, you fail to get peace.
Hili la Mungu linalomfanya huyu apate amani, wewe unapolisikia unajaliwa kuamini ndani ya moyo wako,
The word of God that makes this person, when you listen to that word, are you unable to believe in your heart?
unajaliwa kupenda moyoni mwako.
Are you unable to love in your heart?
Je, walitia kwa matendo?
Do you put into works?
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is no respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema walilisikia kweli kama sisi,
He says, they heard like us truly,
lakini hawakuchanganya na imani.
but they never mixed with faith.
Hawakuchanganya na imani. Oh, kwa hivyo la Mungu ni uchanganye na imani.
They didn't mix with faith. So of God you ought to mix with faith.
Umelisikia kweli, lakini ujaliwe kuamini moyoni kwamba hiyo ni kweli
You've heard the word, being able to believe in your heart and say it's true, and put into action.
na ukatende hivi. Hayuko mbali Mungu wetu, hayuko mbali Bwana Yesu.
He's not far, our God. He's not far, the Lord Jesus.
Anaonekana mahali neno lake limetimizwa, limeaminiwa na limetimizwa.
He's seen where his word has been fulfilled and accomplished.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ikiwa ameonekana kwa mama yule,
So if he was seen to that mother,
hata kwangu kwako ataonekana.
to you too, he can be seen.
Uangalie shida hii ambayo naongozwa haiokoki, siokolewi nayo.
You look very well, the problem, you're not saved in.
Mbona ndugu yule apate na dada yule apate?
Why should that brother, that sister receive?
Je, hilo linalookoa ninaponenwa, je, najaliwa kuamini?
When the saving word is ministered, am I unable to believe?
Amen.
Amen.
Kijana alikuwa amepumbaa, hata hafai kitu,
The boy was confused. He could not work anything.
na alikuwa Nairobi huko, mama akamfuata.
And he was in Nairobi. His mother followed him.
Hata alipiga simu, niko njiani naleta mwanangu,
In fact, she called, I'm on the way bringing my son.
nitashukia hapo Mariakani,
I alert in Mariakani.
hali hanywi,
He could not eat or drink.
nimeenda kumtoa huko.
I brought him here.
Mwambie haya, njoo naye.
I told her it's okay. Come with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, amesoma, ana madigrii, hayafai kitu.
He has a degree with himself. He could not work with it. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini walipojaliwa kuamini,
But when they were unable to believe,
Mungu wetu tunaimba ni Mungu wa kazi.
we say our God is of works.
Mwana amepona, anakula, anakunywa, amevaa mavazi.
The child is healed, eating and drinking and changing clothes.
Kampuni Wahindi mahali wakamwambia ndugu mmoja, tafutie mtu wa kazi wa karani mkubwa, accountant.
The Indians were seeking for an accountant.
Ndugu akaenda kwa huyo mama kwa tafuta mtu wa kazi, kuna huyo kijana wako si alisoma eh?
A brother went to that mother, you have your boy here who's schooled for this work.
Ambia mwanangu eh.
She said,
Mwana anasema basi mimi sina nguo, ni shati moja mbili, suruali mbili ndio nimetoka nazo, na ambia acha nikuongezee zingine uende.
the son says, I only have one shirt with me. Let me add you more, you go to work.
Akavaa tai yake.
He wore his tie.
Alipoenda kwa mahojiano,
When he went to the interview,
Wahindi wakasema wewe ndiwe mtu wa kufaa.
the Indian said, this is a boy to benefit us here.
Amen.
Amen.
Leo yuko kazini,
Today is working.
analala usingizi ambao ulikuwa halali,
He's sleeping the way he could not sleep.
anakunywa maji ambayo mashetani alikuwa anamwambia usinywe maji kabisa wewe.
He's drinking the water that the devil had stopped him to drink.
Haya, mwili huu usinywe maji utafanyaje? Si utakauka.
This body, if you don't drink water, be dehydrated.
Haya, shetani ni muongo.
Okay then. The devil is a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uangalie wewe lile lako lile ambalo haliokolewi nalo,
You look very well, your matter that you are not saved from.
lile neno linalookoa mwingine hili unapolisikia, haya anasema hawa nao walihubiriwa habari njema kama sisi, lakini neno lile halikuwafaa, maana hawakuchanganya na imani.
The saving one that saves someone else. Whenever you hear it. Now it says for this, they were preached to the gospel like us, but that what never benefited them because they never mixed with faith.
Hawakuchanganya na imani.
They didn't mix with faith.
Lakini sisi tuliingia katika raha
But for us, we go to rest
maana tuliamini.
because we believed.
Tusomee tena hapa, maana tuliamini.
Read for us again the same. Because we believed.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Maana sisi tuliohubiri tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu, ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Let us therefore fear, lest a promise being left us of entering into his rest, any of you should seem to come short of it. For unto us was the gospel preached as well as unto them, but the word preached did not profit them, not being mixed with faith in them that heard it. For we which have believed do enter into rest, as he said, as I have sworn in my wrath, if they shall enter into my rest, although the works were finished from the foundation of the world.
Imani maana yake kupenda,
Faith meaning loving,
kusadiki moyoni, kuwa na hakika,
trusting in your heart, and being certain.
kupenda moyoni, kuwa na maana anafanya kazi na wapendao.
Loving in the heart, because he works with those who love.
Na kupenda ni kuamrika kuenenda kwa neno lake.
And loving is being commandable, walking in his word.
Furaha gani kubwa!
So great joy.
Hiyo ni dhihirisho kwamba Mungu wetu yuko pamoja nasi, hajatuacha bado, anafanya kazi kwa waaminio, kwa waaminio.
That is a proof that our God is together with us. He has not forsaken us yet. He works with those who believe. With those who believe.
Ndio tukisoma tena Warumi 9:30 kuendelea hapo, ni Paulo anasema, tuseme nini basi?
When you read Romans 9:30, Paul is saying, what should we say then?
Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki waliipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani.
That the Gentiles who don't follow after righteousness, but the righteousness of faith.
Mataifa tena wapate haki ya imani,
The Gentiles to be justified by faith.
na ni mataifa tena wapate haki iliyo ya imani kivipi?
And these are Gentiles to attain the faith by.
Anasema walipata haki iliyo ya imani kwa sababu bali Israeli wanaoifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria.
But Israel who follow the law of righteousness, they didn't attain because
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani,
they didn't follow in faith,
bali kana kwamba kwa njia ya matendo.
but as if in the way of works.
Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo.
They stumbled on a cornerstone. Okay.
Nilisomewa mahali hapa na mama mwanzilishi.
The founder mother read this verse to me.
Nilimfuata siku moja, nimejaa matatizo.
I followed her one day full of complications.
Nikitumwa kuhubiri huko bara, naona ni heri ningekaa karibu na Mariakani.
When I'm sent to upcountry, I feel I should stay in Mariakani.
Nikaa Mariakani, naona ningeenda huko.
When I stay in Mariakani, I feel like going outside.
Tabu ziko nyumbani mwangu.
Problems full in my home.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaenda nikamwelezea mama, mimi nikiwa huko nje nasikia wasiwasi, ningekaa nyumbani.
I went and told her, founder mother, when I'm out there, I feel worried I should stay at home.
Kaa hapa napo nasikia ningeenda huko.
When I stay here, I feel like going outside again.
Matatizo yamejaa.
Problems full around me.
Akanifungua, alikuwa na Biblia lake kubwa.
She had a big Bible.
Akanifungulia, akaniambia, Rimba, soma.
She opened to me and said, Rimba, read this verse.
Soma hapa. Ikiwa hata mataifa waliipata haki kwa, lakini haki iliyo ya imani.
If the Gentiles, they got their righteousness even through faith.
Akaniambia kitu imani ndio nataka.
She told me faith is so significant.
Haya, huko huko wasema ni heri nikiwa nyumbani.
Now you are there feeling it's better I could be at home.
Haya, umekuja nyumbani uko hapo.
Now you've come at home, you're right here.
Ndio unaokoa nini bila Yesu Kristo?
What are you saving without Jesus Christ?
Na yeye ndiye unayemtumikia.
And that is the one you're serving.
Haya, uko hapo na watu wako hapo.
Now you are here with your family.
Ndio utawafaa nini?
How will you benefit them?
Akanambia ukiondoka unaenda kwa kazi ya Mungu.
She told me when you're going for the work of God, whatever problems, whatever shortages at home, live faith, the Lord will do it.
Kuna matatizo gani? Kuna upungufu gani? Acha imani kwamba Bwana atafanya. Amen.
Amen.
Bwana atafanya.
The Lord will do it.
Maana yeye anasema ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake.
Because he says, which soldier will go to war?
Usitafute kuona kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki ndio usikie wako salama.
Don't seek to see everything well.
Kwa imani uamini wako salama, maana anayemtumikia ni Mungu wa usalama.
By faith, believe they are safe. Because what I'm serving is God of safety.
Na uondoke na amani kwamba kuko salama, maana anayemtumikia ni Bwana wa usalama,
And you live with the peace that it's safe. Because the one I'm serving is the Lord of peace, the Lord of safety,
Bwana wa amani, ambaye dunia na vyote vilivyomo ni mali yake.
whom the world and everything in is his property.
Uende kana kwamba huko nyuma hukuacha mtu, hukuacha mwana anataka kula, Mungu atafanya mlango huo.
Go as if nobody is behind. You never left the child eating. God will make a way.
Lakini wewe wataka uone kuko salama, maana kuna debe lile na debe lile, nasikia basi sasa.
But you want to see everything is okay at home and feel okay.
Ni sawa.
Fine, it's okay.
Utaona huko uendako ufanye kazi ya Mungu kwa amani.
Where you're going, you won't do the work of God in peace.
Utamtenda Mungu dhambi,
You'll commit sin to God.
maana umeenda kweli kwa kazi ya Mungu, lakini hukuchanganya na imani.
Because you've gone there truly to the work of God, but you never mix with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hata wakaa hapo nyumbani utafaa kitu.
And even if you stay at home, you won't benefit anything.
Kamwambia ni kweli mama.
I told you it's very true, Mama.
Kutoka sikio nikaokoka.
From that day, I was saved.
Kumbe kazi ya Mungu ni uchanganye na imani.
So the work of God, you ought to mix with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Uende uendako, lakini uondoe wasiwasi.
Go wherever you're going, but do away with anxiety.
Uwe na amani kwamba huko niendako aliyenituma ni Mungu, na yeye ndiye aliyenipa mke na watoto, na yeye anasema mtu asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
Have peace that where I'm going, whoever sent me is God, and is the one who has given me a family. And he says, one who can't keep his home is more evil.
Basi haya, muombe yeye Bwana uliyesema asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni mubaya hata kuliko mtu asiyeamini.
That is it. Now pray unto him, Lord, who said, one who can't keep his home is evil more than that who doesn't believe.
Nifanyie mlango wa mahitaji ya nyumbani mwangu, ya watoto wangu, ya mke wangu.
Make a way for me and the needs for my family, for my children and my wife.
Amen.
Amen.
Uondoke ukiamini Mungu huyo ninayemtumikia atafanya njia.
You live believing that God that I serve will make a way.
Usingoje uone njia ndio sasa una amani.
Don't wait for the way and have peace.
Ndio anasema tuseme nini basi?
That's why it says, what should we say then?
Ikiwa mataifa waliifikia haki
If the Gentiles attain righteousness
kwa njia zao za kuabudu, kwa njia zao za kutoa kafara, kwa njia zao za kuabudu miungu yao, tena wakaona matokeo wow.
in their ways of worship, in their ways of giving sacrifice, and their ways of worshiping their gods, again they saw the results. Okay.
Na si kwamba wanaifuata sheria ya Mungu, maana hawakufanya zile njia zao na kusita kama wewe unavyosita.
And they were not following the law of God because they never hesitated like you are doing hesitate today.
Ijapo hata wamtolea Mungu kweli, lakini watoa kama wapoteza, huku una maswali vyaenda wapi, huo una maswali sijui zinaenda wapi.
Though you are giving to God fully, but you are feeling like you are losing, questioning where does it go. You question where does it go.
Utendi kwa imani kwamba nafanya Mungu kwa Mungu.
You don't do by faith that I'm doing to God.
Yeye anapotoa ng'ombe kaburini, hata anaichinja, ana imani koma zake na babu wamekula na wameridhika,
Whenever he gives a cow to the grave, he believes the ancestors have eaten and satisfied, and the poverty will go away.
na umasikini utaondoka. Na kweli anaona mwangaza huu.
Until he see the light come.
Maana hafanyi hivyo kwa kusita,
Because he doesn't do with hesitation.
wanafanya hivyo kwa imani, wakiwa na hakika
They do that way by faith, being certain,
na rehema za Mungu kweli zinawajia huu,
until the mercies of God descend unto them.
maana hawajui wafanyalo.
Because they don't know what they're doing.
Na wewe uijuae sheria ya Mungu inasema toa zaka na sadaka, ujenge makanisa, lakini wafanya hivyo huku na maswali.
And you who know the law of God, giving tithe and alms, construct churches, but you do that with queries.
Wafanya hivyo lakini uchanganye na imani,
You are doing that not mixing with faith.
utapata kitu.
Nothing will come unto you.
Waifuata kweli sheria ya Mungu ambayo ndio iliwekwa ya kubariki, lakini huifuati kwa imani,
You are truly following the law of God that was set to bless, but you don't follow by faith.
utaona kitu.
Nothing will come unto you.
Mwisho unachoka, ni uongo.
Later on you'll be tired and say, this is a lie.
Amen.
Amen.
Ndio anasema sisi nasi tulihubiriwa kama hao, lakini neno lile lilotufaa sisi halikuwafaa hao, halikumfaa dada yule na ndugu yule, maana walisikia kweli, lakini hawakuchanganya na imani.
That's why he says, we were preached to like them. But the word that benefited us never benefited them. It didn't benefit that brother or that sister. Because they heard it truly, but they never mixed up with faith.
Alisema ndio kazi ya wahubiri hayo, kila toeni, tubuni dhambi.
They say now, this is the work of the preachers. Give and give. Repent, say.
Oh.
Okay.
Na Mkristo haifuatai sheria ya haki,
And a Christian, following the law of righteousness,
lakini haifuati kwa imani, kwa kupenda.
but he doesn't follow by faith, with love.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mama akanisomea, nikasema ni kweli,
That's why the founder mother read to me and said, truly it's very much okay.
nikachangamka.
I cheered up.
Tusomee hiyo Warumi 9:30 mpaka 3.
Read for us Romans 9, 30 to 33.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika.
What shall we say then? That the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith. But Israel, which followed after the law of righteousness, have not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law. For they stumble at that stumbling stone, As it is written, behold, I lay in Zion a stumbling stone and a rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Ni Paulo huyo anasema.
That is Paul speaking.
Aseme nini?
What should we say then?
Mataifa wasiojua haki wafikie haki, hata njia zao waone mwangaza,
The Gentiles who don't know righteousness to attain, their way they see light
hata waone kupona kwa njia zao zisizo za haki.
and see healing in their unrighteous.
Na wewe Mwisraeli, Mwisraeli ni wewe na mimi uaminie kwamba Yesu ni Bwana,
And Israel is you and I who believe Jesus is the Lord.
lakini ile la Kristo Yesu la kuokoa ambalo ndilo haki kabisa, walifuate kwa imani, walifuate kwa imani, walifuata si kwa kupenda.
But of Christ Jesus to save, which is very right, you don't follow by faith. You don't follow by faith. You follow with no love.
Amen.
Amen.
Walitimiza kweli kwa ile sheria tu ya kwamba mwongofu
You are fulfilling by the law only that a saved person,
ni aungame dhambi zake, lakini ukitoka pale tena unajihadhari, sijui pastor atatangaza, sijui mambo yangu haya yataenezwa kanisani, watu wajue mimi ndimi nilikosea hivi.
you ought to confess your faults. But to leave that area being cautious, I don't know whether the preacher will announce. I don't know whether people will be told I was wrong here.
Oh. Basi wafanya kweli sheria ya Mungu kweli itakasayo, lakini waifuata si kwa imani.
So you are doing this, the law of God cleansing, but you follow not by faith.
Haleluya! Mbona tena wajihadhari?
Hallelujah. Why are you cautious again?
Hata watafuta sijui huyu atanificha au sijui huyu ni wale wa kueneza watu.
You want to know whether he'll hide me or he'll spread my issues out.
Walazimika tu kwa sababu shida iko.
You are forced because the problem is there.
Lakini tena hata ukiondoka hapo mashaurini bado unasikiza masikio, sijui ndio vitasemwa.
But again, you live listening. I don't know if he'll speak out.
Waifuata kweli sheria ya haki ya kukutakasa hata kufika kupona, lakini si kwa imani.
You truly follow the law of righteousness and seeking to be healed, but not by faith.
Huna hakika nayo.
You are not certain with it.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mataifa
But the Gentiles,
hawaijui sheria, lakini wakiona zamani hizo walikuwa wakiona mtu ni mgonjwa hapo mjini,
they don't know the law. In the past, they used to see one seeking the village.
anahara au anaumwa, wazee wamejaribu kila mzizi na kila wajualo waweza kuponya mwana au mkasa mwana au mjukulu.
They are rearing and in pains. The elders have tried every herb. The elders have tried. The grandchild or the daughter-in-law,
Wanaenda kamati.
they'll go and sit down.
Sawe Charo, njoo hapa.
Sarah come here.
Na babu fulani njoo hapa.
And so and so come here.
Hapana.
No, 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 no.
Kasa mwana huyu au mwana huyu, tumejaribu kila njia tunajua huponya mtu
This daughter-in-law here. Or maybe this child here. We've tried all the ways to heal somebody, and it's not healed.
na haponi.
Okay.
Na hiyo njia wanakaa nayo kabisa inaponya mtu.
And they are very certain that way it heals somebody.
Hawasemi inaaibisha.
They don't say it's shaming anyone.
Na ataitwa haya mkaza mwana au mwana wetu au mjukulu.
He'll be called the daughter-in-law. Or maybe our son here. Or maybe the grandchild.
Mbona tumejaribu kila njia tunayojaribu
Why have we tried all means we've come
ambayo twajua inaponya mtu, mbona
that we know it heals somebody?
mji ni mkubwa huu?
The homestead is big here.
Kama ulidanganywa na moyo, si wewe ni moyo.
Maybe you are deceived by your heart, not you.
Kwani ni wewe na ni moyo?
Is it you, but your heart there.
Basi mtu udanganywa na moyo, moyo unajua kudanganya mtu.
So normally your heart can lie unto you.
Hata uone umeingia kwa ndugu yako,
Till you get to your own sister,
amekuwa mke au
she becomes your wife, maybe your in-law.
shemeji yako, basi mbona moyo ni moyo, basi mbona ufe kwa sababu ya moyo?
So it's a heart deceiving you, not you. Why should you die then?
Hata mtu aone kweli ni moyo, si mimi.
Want to feel truly, it's my heart.
Na huo moyo ni wa nani? Si ni wako?
And whose heart is that? It's yours.
Yaani vinazungumzwa hali ya kuwa hata uone kweli, kumbe hata sina hatia kusema ile kweli.
They narrate as if the intention to say the truth.
Lengo watakayo ni aseme kweli. Lengo wanatimiza la Mungu,
They are fulfilling that of God.
useme kweli ndio inayotakikana.
You say the truth. That's what is needed.
Na hawajui kwamba wanafuata Biblia, lakini kwa tabia zao wanatimiza la Mungu.
They don't know they are following the Bible, but the intention want to say the truth.
Lengo ni mtu aseme kweli. Na kinasema watakase kwa ile kweli, neno langu ndio kweli.
And it said, cleanse them by the truth, my word is the truth.
Mzukulu mkasa ufe kwa sababu ya moyo, moyo, moyo.
A grandchild, you die because of your heart.
Hata wewe, hata alikuwa anaona aibu, anasema ni moyo kumbe.
He was ashamed, but he said, truly my heart here.
Hata waone kama huo moyo ni wa mtu mwingine, si wako.
Feeling like the heart is not yours.
Ni Jerry, ni kweli.
It's very true.
Wapi huko?
Where?
Tulienda kutafuta kuni huko.
We went seek firewood.
Au tulikuwa shambani huko.
Maybe we were down there in the farm.
Oho.
Okay.
Basi.
Okay, that is it.
Wanarudi tena kamati, wazee wanasema
They'll come back to the committee, the elders, and say, okay, let's save somebody here now.
tuokoe mtu sasa. Tuokoe mtu.
Let us save somebody.
Mambo yalikoseka haya.
Things were wrong here.
Na ile njia waliokuwa nayo miaka hiyo ilikuwa ni aibu kabisa.
And the words they heard was so shameful.
Maana mwawekwa sanzalani kabisa nje.
Because openly outside,
Tena mnawekwa miguu, sijui wanafanyaje miguu. Zombo ndiye anajua hayo maneno.
Zombo knows all that stuff.
Sijui anabandika na miguu moto.
I don't know how do you heap your legs. Yes.
Miguu tena hapo mbele, hata watoto wadogo watajua.
The young children will know.
Hata watoto wadogo watajua kumbe alikuwa anaaguliwa hapo ni kumbe.
The children will know. So, they were treated.
Hata mtaa wote wajue.
The whole village will know.
Hata ukitembea hapo mtaani wanajua yule na masomo yake walifanya maneno, hata watu wote watajua, lakini atapona.
When you walk in the village, they know very well. All people will know, but will be healed.
Alafu ndio kondoo miguu hapo, alafu kondoo itafutwe itobolewe.
Then the sheep will be brought here. The sheep to be pierced here.
Wanajua imekwisha.
They know it's done.
Kondoo amechukua dhambi zote.
The sheep has taken away all the sins.
Na mtu anapona kweli, maana hawavifanyi na shaka kwamba ni aibu, wala hawaone wanaingia hasara.
And one will be healed truly. Because they don't do with doubt. That is shame. Neither do they feel they are getting to losses.
Wanafanya kwa kupenda, kwa imani.
They do with love in, by faith.
Na hapa mwongofu yuko.
And a saved person is here.
Haleluya!
Hallelujah.
Hicho ndio kinafanya wengi wako humu humu.
That works many people here.
Amen.
Amen.
Tunaangana nao kila siku, kila Jumapili.
We wrestle with them every day, every Sunday here.
Hata mgeni atawekwa kando mpaka angoje mpaka achoke, huyo aende zake.
Our visitor will be set aside to wait for long.
Watu wanaungama maneno, lakini huko wanajihadhari, sijui itakuweje.
These are people confessing their faults, but cautious. I don't know what will it happen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawafanyi hivyo kwa imani, wakijua na hakika hii ndio njia ya kutakasika, kwa kupenda na liwe liwalo.
They don't do that by faith. Being certain this is the way to sanctification, with love in. Come what may.
Ndio utaona mtu bado yuko haingii katika raha hii.
That's why one is still there, not getting to rest.
Ndio anasema Mwisraeli anayeifuata sheria yake hakuifikiria hiyo sheria,
That's why he says, an Israelite seeking the law of righteousness never attained.
hata afikirie baraka.
To attain the blessings you are giving truly, tithe,
Anatoa kweli zaka, lakini kwa kutimiza sheria ya mwongofu lazima afanye, lakini hapa ndani, amen,
but fulfilling the law. As a said person, you have to do this. But in him, amen.
si kwa imani, si kwa kupenda.
Not by faith, not with love.
Mwisho atasema hapana, hii si kweli.
Later on, he say, no, this is not true.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Yesu Kristo hajabadilika
And Jesus Christ has not changed.
bado, ahadi ya kuingia raha ni iko.
He is still, the promise to rest is still there.
Lakini je, la Mungu walifuataje?
But how do you follow the word of God?
Watumika je ni kwa imani?
Are you serving? Is it by faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi raha bado ingaliko, ahadi bado ingaliko,
That is it. The rest is still there. The promises are still there too.
ya kupona, ya kufunguliwa, ya kupa amani,
To be healed, to be delivered and given peace.
waishi na mume na mke, lakini kwa ile sheria tu ya cheti mlifunganishwa, nikimwacha nitaambiwaje?
You live with your wife or your husband, but just by the law, the certificate you have, but not by faith.
Lakini si kwa imani, ni kwa sheria, si kwa kupenda.
By the law, not with love.
Amani haitakuja.
Peace won't come here.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni unakumbuka wapenzi waliokufuata,
In your heart, you remember the lovers who followed you,
na hao huendi kwao, uko na huyu,
and you don't go to them. You are still with your wife here.
lakini huna hakika kweli, hata kama kuna manyonge
But you are not certain even if there's something wrong here.
haya, sio tuliunganishwa tuyaone.
We were not joined to say this stuff.
Aliyetuunganisha agano lake anasema apataye mke, na hivyo hivyo ni kwamba apataye mume wanapata kitu chema,
Whoever joined us, his covenant, he says, one getting a wife. The same way one getting a husband gets a good thing.
ijapokuwa manyonge yako, lakini uamini Mungu alisema apataye mke anapata kitu chema, amejipatia kibali kwa Bwana.
Though there are issues here, but you believe, God said, whoso findeth a woman, he has obtained the favor from the Lord.
Haya manyonge yataondoka kwa jina la Yesu.
These weaknesses will go away in the name of Jesus.
Huzuni hii hatutaiona tena.
These sorrows will no longer see them.
Uone huyu ni ubavu wangu.
You see, this is my ribmate here.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliona kijana mmoja ameoa, anasumbuana na mkewe zamani hizo.
I saw one young man married, but issues in marriage.
Kimwambia na wewe, anasema hapana,
When you tell him, he says, no for me.
mwacheni, ni mzuri.
She's good.
Kajua huyu amependa.
I knew this one has loved.
Haleluya. Na wokovu utafanyika
Hallelujah. And salvation will happen unto him.
kwa vile hana shaka na yeye, anaamini hata kama na manyonge Mungu atamuokoa nayo.
Because he was not doubting her. He believes however petty she is, God will save her from.
Ana imani naye, ana hakika naye kwamba huyu ni ubavu wangu, na Mungu aliyetuunganisha haya manyonge atayaondoa.
He believes in her. He's certain in her that this is my ribmate. And God will join us. He'll take away all his weaknesses.
Hata hataki asemwe na manyonge. Hapana.
He never wanted the woman to be spoken of ill.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli wokovu ukaonekana kwa nyumba hii.
Truly salvation came to that house.
Baada ya muda tukaona wametulia.
After a little while, you saw them settle.
Maana aliamini, alipenda.
Because he believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakatulia, wakaanza kucheka na kufurahi na kupatana.
They were settled. They started laughing, being happy and agreeing together.
Nikajua huyu
We knew for him,
hakufuata huyu kwa sheria tu, kwa imani.
he didn't follow this lady not by the law but by faith.
Hakufuata kuoa huyu kwa sheria tu ya kuoa, alipenda hapa moyoni.
He didn't go to marry this lady by the law just to marry. He loved in his heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafuataje la Mungu?
How do you follow the word of God?
Watumikiaje Mungu?
How do you serve God?
Amen.
Amen.
Mimi nikawa nikituma mahali naona
I used to be sent somewhere and fail.
ningekaa karibu na watu wangu na sioni.
I could be staying close to my people.
Ikiwa hapo sitaokoa kitu.
When I'm next to them, I can't save anything.
Mama akanisomea hapa hapa.
The founder mother read this verse to me.
Rimba, ukienda mahali kuhubiri acha imani huko nyuma.
Rimba, when you go to preach, leave faith behind.
Acha imani.
Leave faith behind.
Acha imani.
Leave faith behind.
Acha imani.
Leave faith behind.
Uwe na hakika Bwana aliyepewana, aliyenipa watoto atafanya mlango.
Be certain the Lord who gave you the children will make a way out.
Na kweli nilipopokea hilo,
And truly when I received that word,
ikawa hata niko huko napigiwa simu, nashukuru tumepata kasukari huko,
when I was 5, they used to call me. We've got the sugar here.
tumepata hiyo. Oh. Hallelujah.
Hallelujah.
Na siko huko.
And I'm not next to them.
Nikapata imani ya kwamba hata nikienda kuhubiri siangalie hao walio hapa hawa.
I got the faith that when I go to preach, I don't look at them. No.
Ni hao waokoke hawa.
These people to be saved here.
Na Mungu aliye juu atafanya mlango.
And God above will make a way out.
Wewe unawaangalia hawa, mwangalie Bwana aliye juu.
You are looking at these followers here. Look upon the Lord God above.
Fanya kazi kwa imani.
Work by faith.
Ukiwa na hakika Bwana alisema, ni askari gani aendaye vitani kwa gharama zake?
Being certain the Lord said, which soldier will go to war by his own cost? Okay.
Askari gani?
Which soldier?
Ni nani achungaye kondoo asiyekula maziwa yake?
Who will keep the sheep not taking its own milk?
Sasa usiwakamue wewe mwenyewe kufanya kuwakamua.
Now don't milk them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona nimepata amani.
I got peace.
Nilihubiriwa na mama mwanzilishi hili neno. Alinisomea hapa.
The founder mother preached unto me this word.
Alikuwa mama wa imani hapa.
She was a mother of faith.
Nikasikia nimechangamuka huko.
I felt cheerful.
Na kutoka siku hiyo nikaona nimepata nguvu na imani.
And from that day, so many things I live by faith.
Niambia mama, soma. Mimi nilikuwa nikienda kwake simufichi.
I used to go to her not hiding.
Hata yale asiyoambiwa naweza kuficha mama, lakini kwake yeye simfichi.
I could hide my mother, but I could not hide her.
Hata kule kuumwa ambako ni kwa kuumwa, kwa kuwa hata huwezi kumwambia mzazi, mimi namwambia yeye.
The serious pains I could not tell my parent, but I told her.
Maana nilikuwa namtambua ni mtu wa Mungu.
I used to recognize her. She's a person of God.
Je, wewe waifuata sheria ya haki kwa njia ya matendo au ni kwa imani?
Do you follow the law of righteousness by faith or by faith?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi huyo 9:30 mpaka 33.
Read for us. Romans 9:30.
Tuseme nini basi? Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani. Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tahayarika.
What shall we say then, that the Gentiles which followed not after the righteousness have attained to righteousness, even the righteousness which is of faith? But Israel, which followed after the law of righteousness, hath not attained to the law of righteousness. Wherefore, because they sought it not by faith, but as it were by the works of the law, for they stumble at that stumbling stone. As it is written, Behold, I lay in Zion a stumbling stone and a rock of offense, and whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe waifuata sheria ya haki kwa imani?
Do you follow the law of righteousness by faith?
Mbona uifuate na usifikie haki?
Why should you follow and not attain justice?
Haki ya baraka, haki ya kupona.
The righteousness of blessing, the righteousness of healing.
Waifuata kweli sheria ya haki inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
You truly follow the law of righteousness. Confess your faults to one another.
Hata uache kuhufichi, lakini hufikii hiyo haki ya uponyaji, hufikii hiyo haki ya kufunguliwa kama wanavyoifuata wanavyoifikia ahadi ya mema.
You don't hide, but you don't attain the righteousness of healing and the righteousness of deliverance as they follow those who attain.
Maana wafanya hivyo waifuata kweli sheria ya haki hii, lakini si kwa imani.
Because you are doing so, you truly follow the law of righteousness, but not by faith.
Ukiondoka hapo
You live there feeling,
wasikia kujuta.
you feel regretting.
Hata nimesema mimi nilikuwa hivi basi.
I've said I was this and this.
Sijui pastor yule ni wale wa kusema maneno ya watu hao.
I don't know that pastor will speak my issues out.
Basi hukuifuata kwa imani.
So you didn't follow by faith.
Utaona Mungu hafanyi kazi.
God won't work with you.
Hata kama pastor ameomba kwa jina la Yesu, lakini baadaye wasikia kujuta.
Even if the pastor preach, later on you feel regretting, no, nothing will come unto you.
Utapata mema. Umeifuata kweli kwa yale matendo ya aombe, maana unasikia kuumia, lakini si kwa imani kwamba hakika hii ndio njia ya utakaso.
You follow truly for him to pray because you're suffering, but not by faith. Truly, this is a way to sanctification.
Amen. Ni kwa yale matendo ya mhubiri hawezi kuniombea mpaka niseme maneno,
Amen. Only for the work, the preacher can't pray for me if I don't share my issues.
na kwa vile amenizunguka
And because he has gone round about me,
ndio za kukuta ndugu amelalamika na jambo moja, akiulizwa hilo anasema ni kweli, kwa yale matendo ya kwamba
that's why you can see a brother, when he's asked about this, he says true. For the work that,
akisema hivyo basi ataachiliwa. Maana sasa hiyo ni maana ukasema hapana, na
when he says so now, it will be done. Because, should you say no?
kwa ile sheria matendo ya ukikubali sasa haya yameisha.
Because of the works that if you accept it's done.
Na kuna mengi lile sasa atasema lile ambalo umeulizwa ndio utasema ni kweli,
And there are so many issues. What you've been asked, you will say openly.
na yale mengine ambayo huulizwi hayo unayabana.
And the rest you've not been asked, you will hide them.
Basi nawe unafuata njia ya haki kweli ya kusamehewa, lakini utafikia huo utakaso wa kushinda hizi pepo hizi,
So you follow the way to forgiveness, but you won't be sanctified to overcome all these demons.
maana unaficha shetani.
Because you're hiding the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Ta Yesu alikataa
Even Jesus refused totally.
huyo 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 mwanamke.
There she is, there she is, a woman.
Ukisoma Yohana 8 ndiye huyo, maana amefumaniwa katika kitendo cha zinaa.
When you read John 8, because she was caught on act fornicating.
Siku nyingi anahubiriwa Yesu anaokoa wapi, lakini wakati amefumaniwa hata mawe yameshikwa, hata hiyo njia hakutafuta, hata alisema msinishike,
So many days preached to Jesus saves, nothing like that. But when she was caught on act, the stones are held ready. She said, don't arrest me.
msinishike mkono, mwenyewe anajua yuko wapi Yesu, anajua yuko Mwareni, ndiye huyo huyo, msinifunge nitaenda mwenyewe mpaka kwa Yesu.
Don't arrest me. I know where Jesus is. They know Jesus in Mwareni. There she is, there she is. Don't tie my hands. I'll go myself.
Hata alijua siku nyingi amehubiriwa Yesu yuko huko Mwareni, lakini siku ile amefumaniwa,
So many days she knew Jesus is in Mwareni. But the day she was caught on act,
hata njia alijua.
she knew the way forward.
Yesu akaona watu wanakuja na majasho.
Jesus saw people coming, sweating.
Ni nini?
What is it?
Huyu mama huyu tumemshika katika kitendo cha zinaa, na Musa alisema apigwe mawe mpaka kufa, na kila mmoja ameshika jiwe lake.
This mother here, we've caught her on act fornicating. And Moses said, to be stoned to death. Everybody's holding the stone.
Wewe unasemaje?
What do you say?
Oh, Musa alisema ni sawa.
Okay. Moses said, it's okay.
Haya, asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe.
Now, one who is not a sinner to be the first to stone her.
Wakatazamana sasa.
They looked at each other.
Nasema asiye na dhambi awe wa kwanza.
I say one without sin to be the first to stone her.
Yesu akaendelea kuandika chini.
Jesus continued writing stuff down.
Alipoinua kichwa hakuna mtu, kuonyesha wamehukumika kila mmoja na dhambi yake.
When he raised his head, nobody around. Showing they've been condemned because of their sins.
Hata kama mimi sijafumaniwa katika zinaa, lakini huko nyumbani kwangu sina amani na mke wangu, ni dhambi.
Even if I've not been caught on act, but at home I don't have peace with my wife, it's sin.
Ni mtu wa uchungu, hiyo ni dhambi.
A man of bitterness, that is sin.
Kila mmoja alihukumika na dhambi yake, ndio maana alishindwa kupiga mawe.
Everybody was condemned because of his sin. That's why they could not stone her.
Haya, wamekuja mbele za Yesu aokoaye atakasaye, lakini kwa sababu hawajafumaniwa
Now they come before Jesus, Jesus who saves and cleanses. But because they've not been caught on act, they left with their sins.
wakaondoka na dhambi zao hao. Haleluya!
Hallelujah.
Wakaondoka na dhambi zao,
They left their sins
maana hawajafumaniwa.
because they've not been caught on act.
Mawe haijashikwa
No stones held for them,
kuelekea kwake huyu.
directed to them.
Yesu naye akauliza, haya, wako wapi wale washtaki wako mama?
Jesus too asked, where are your accusers?
Ah, wameenda.
They've gone away.
Akamwambia, nami sikuhukumu, enda zako usifanye dhambi tena, wewe mwenyewe unajua.
He told her, I can't condemn you. Go thy way. Don't repeat sin anymore. You know yourself.
Ndio wako wale waungama dhambi na wamehukumiwa.
There are those who Confess because they've been condemned.
Wewe tulisikia hili na hili na hili, je, ni kweli?
We heard this and this about you. Is it true?
Lakini yale yale ambayo hajaambiwa tulisikia hili huko na huko anabana.
But what has not been told,
Kuonyesha anaifuata kweli njia hii, anakiri kweli, lakini si kwa imani.
showing he's following this way, he's confessing truly, but not by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni kwamba ile hukumu
Only the condemnation
isimpate, mawe yasimjie ya kukosa haki ile na haki ile na haki ile.
not to come upon him, the stone not to be directed unto him, of lacking this right and this right.
Muisraeli anaifuata kweli sheria ya haki, lakini si kwa imani.
An Israelite follows the law of righteousness, but not by faith.
Ndio tukae humu, mbona mwingine abarikiwe, mwingine asibarikiwe?
That's why we stay here. Why should one be blessed and the other one not to be blessed?
Mbona mwingine afikie kupona, mwingine asifikie kupona?
Why should one be healed and one not to be healed?
Alafu wasema mambo yamebadilika, uponyaji ulikuwa si enzi fulani, enzi fulani.
Then you say things have changed. The healing was in that era and era.
Wampinga Yesu kwamba alikuwa jana si leo.
So you mean Jesus was there yesterday, not today?
Na chuo kinasema Kristo Yesu ni yule jana na leo na milele na milele na milele.
And the Bible says Jesus Christ was the same yesterday and today and forevermore. He has no change yet.
Hajabadilika bado. Ni wewe umeacha kuamini.
It's you are forsaken to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Very true.
Ndio anasema hadi ingaliko.
That's why it says the promise is still there.
Lakini hawa hawakuingia katika raha, maana hawakuchanganya na imani.
But they didn't get to rest because they never mixed with faith.
Ijapo lile lilotuokoa sisi, tulilohubiriwa mpaka likatuokoa, hawa walipolisikia hawakuchanganya na imani.
Though what saved us was preached unto us till it saved us, they heard it truly, but they never mixed with faith. Okay.
Ndio maana hawakuingia kwa raha ya Mungu.
That's why they never go to rest.
Sisi tukabarikiwa, maana tulimtolea Mungu kwa furaha.
We were blessed because we gave unto God with joy.
Hata tulipofika nyumbani, tulipoona upungufu, tulisema ni sawa.
When you got to our homes, when you saw shortages, we said it's okay.
Hatukujuta baadaye, zaka yangu ile singeniokoa, deni hili lisingefukuzwa nyumba.
We didn't regret later. My tithe would have told me.
Hata nyumba inakuwa kufuli, tulisema ni sawa.
The house was locked. We said it's okay.
Hatukujuta.
We didn't regret.
Tulikuwa na hakika tumefanya la Mungu, na Mungu si dhalimu asahau kazi ya mtu.
We were certain we done that of God. And God is not unjust to forget somebody's work.
Wacha ifungwe.
Let it be locked.
Hatukujuta.
We didn't regret.
Mara kesho Mungu anafanya mlango huu.
Later on, God made ways.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa, anafanya mlango.
Very true. He made a way.
Je, wewe ufuata sheria kwa imani?
Do you follow the law of righteousness by faith?
Hata umetumwa mambo utaenda huku.
You've been sent maybe this side.
Na waza sasa kule.
You think now, this side.
Shida yangu ile na haja zangu zile kuna mtu.
My needs and my problems here. Is there anyone to help me out?
Waenda tayari, lakini imani hakuna.
So you're going but no faith.
Si kwa imani, waenda kwa sheria, utaona hufai watu huko.
Not by faith. You go by the law, you won't benefit people wherever you'll be going.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hufai watu.
You won't benefit people there.
Mmoja akaenda huku, tumemtuma huko, ametuma huko Kikuyuni huko.
One went this side, we sent him this side. In Kikuyuni.
Akaniambia hapa nimekuja hakuna watu, ni wawili tu.
He told me we've come here. No people, it's only two.
Wawili tu.
So two, yeah.
Hawaachi mhubiri na njaa, lakini wawili.
They don't leave the preacher hungry, but they are two.
Kamuuliza sasa wasemaje?
I asked him, what do you say then?
Lakini akasema niache hapa hapa.
But he said, just leave me here.
Asikia kuna wako walikuweko wakapotea potea,
I hear they were there, but they got lost.
na kuna kituo kingine huko wao wanakuja hapa umoja.
And there's another center. They normally come here for unity.
Sasa mimi niache.
So just leave me.
Nilikuwa karibu nimwambia basi wacha uende kwingine.
I was almost to tell him, go to another place.
Akasema hapana, niache hapa.
He said no.
Nikajua huyu
I knew for him,
ana mwito wa kufanya kazi ya Mungu.
he has a calling to do the work of God.
Amen.
Amen.
Baada ya mwezi anasema nashukuru Mungu, wamefika 15.
After a month, he said, I thank God. They are 15 in number now. Okay.
Wamefika 15.
They are 15 in number.
Kwa hivyo sasa ni wewe mtakavyoona, lakini wamefika 15.
So, however you'll feel, but they are 15 in number right now.
Haleluya.
Hallelujah.
Niliingia huko nyumba kwa nyumba kutafuta wale waliopotea na wengine wengine wamefika 15.
I went door to door and got many.
Kwa hivyo kanisa linaongezeka kwa jina la Yesu, kuonyesha
So the church is increasing in the name of Jesus, showing
anaifanya kazi ya Bwana kwa imani,
he's doing the work of the Lord by faith.
si kwa matendo ya nitapata nini tu.
Not by works. What will I gain out of this place?
Ana njaa yake ni mtu aokoke,
His hunger is want to be saved.
si kwa sheria ya matendo ya utapewa nini, nitapata nini kwa watu hawa.
Not by the law of works. What will I get from these people here?
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa limeongezeka huko.
The church is increasing there.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kabisa. Ndio tuangalie, mbona huyo aokoke huyo?
That's why we need to look very well. Why should one be saved, one not to be saved?
Ndio nikawaza huyu mama aje mwanawe apone, na mwingine aje mwanawe,
I thought this mother to come and the child to be healed, another one to come, one, the child not to be healed.
kuonyesha aliamini Mungu.
Showing she believed in God.
Hata alipoambiwa wewe njoo tu, si wataka mwanao aokoke,
When she was told, just come, you want your son to be healed, okay.
maana anapiga simu, nataka nimlete kwako.
Because she called, I want to bring him unto you.
Haya, mimi sipokuweko hivyo, akikutana na mhubiri mwingine atasema sasa yuko wapi?
Now, if I'm not there, won't she meet any person?
Haja yako wewe si mwanao apone, he.
The need is for the child to be healed, yes.
Si wewe haja yako ni mwanao apone, he.
You want your child to be healed, yes.
Asimlete ataombewa.
Now bring him, he'll be prayed for.
Nikamwambia wewe mlete ataombewa.
I told her, bring him, he shall be prayed for.
Kuonyesha alianza kupokea hiyo, wewe mlete ataombewa.
Showing she received the word, you bring him, he shall be prayed for.
Kuonyesha alianza kuamini hilo, mlete ataombewa.
Showing she started believing in that.
Iwe ni mimi iwe ni mwingine, wewe haja yako si ni mwanao apone, mulete ataombewa.
Be it me or someone else, you want your child to be healed. Bring him, he shall be prayed for.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaamini hilo.
She believed in that.
Saa hii ni ofisa kwa ofisi.
Right now, the child is an officer.
Ndio anasema turudi
That's what it says. Let's go
pale tufunge pale kwa nani huyu, kwa Waebrania. Paulo huyo,
back and wind up with Hebrews.
ahadi ya kuingia raha bado iko, ya kuingia kwa mema.
The promise to get to rest in good things is still there, but
Lakini hawa walihubiriwa neno hilo hilo kama sisi, lakini hawangu kuingia katika raha, maana lile neno lilotokoa sisi hawa hawakuchanganya na imani.
those who are preached to, the same word like us, but they didn't get to rest because the word that saved us, they never mixed with faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Walilipokea kwa njia ya matendo.
They received by the way of works.
Hata wakasimama wakaombewa, maana pastor ni kazi yake ni kuomba.
They stood and prayed for because there is the work of them.
Lakini kule moyoni, mioyo yao yote waliofundishwa hawakupokea.
But in their hearts, all they were taught, they never accepted with.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wako humu wengi wanawasikitikia,
That's why many are right here.
wanataka kufundishwa.
They want to be taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu amejaa uchungu na mume, amejaa uchungu na jirani,
One is full of bitterness with the husband or the wife.
anakuja naye anatafuta amani, lakini hata akifundishwa hilo hajaliwi kuamini.
You come and seek peace. But however you're taught that way, you're not enabled to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wajaliwe kupokea la Mungu, kuifuata la Mungu kwa imani.
People to be enabled to receive the word of God and follow the word of God by faith, meaning being certain.
Maana yake wakiwa na hakika, kinasema amwendeaye Mungu awe na hakika.
It says, one going to God, to be certain.
Unaungama dhambi, uwe na hakika hii ndio njia ya utakaso.
You're confessing sin. Be certain this is the way to sanctification.
Unatolea Mungu, una hakika hiyo ndio njia ya baraka.
You are giving to God. You are certain this is the way to.
Na Mungu alisema hata ufike mahali gani uone dhiki, uone kutofanikiwa, bado hujuti, unaamini nilifanya yaliyo mapenzi ya Mungu.
And God said, wherever you get to tribulations and you don't regret, you believe you did the will of God.
Bwana si dhalimu, atafanya tu.
The Lord is not unjust. He'll do something for you.
Hufanyi hivyo kwa sababu ndio njia ya kubarikiwa tu.
You don't do so because that is the way to get blessings only.
Wafanya hivyo kwa imani, maana ndio hakika ya kupendeza Mungu.
You are doing so by faith.
Baraka zije, baraka zisije, na mimi nimefanya la Mungu.
Whether blessings come or not, you believe I've done that of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho Mungu atafanya njia.
Tomorrow, God will make a way.
Kesho Mungu ataonekana.
In the future, God will be seen.
Ataonekana hata ukachelewa kupata kitu utapata.
He'll be seen however late you are.
Maana ufiki mahali ukajuta.
Because you don't get to a point and regret.
Ufiki mahali ukajuta.
You don't get to a point and regret.
Nafika mahali unajuta, unafanya kazi sio ya maana.
You get to a point and regret, I'm doing futile work.
Ninamuomba Mungu nisijute.
I pray to God at times not.
Haleluya.
Hallelujah.
Najuta.
You're regretting.
Najuta.
You're regretting.
Basi unafanya kazi ya hasara.
So you're doing a futile work.
Maana ulifanya hivyo, ukatolea Mungu hivyo, wangoja uone mlango ule na mlango ule na mlango ule.
Because you did so, you gave unto God all the same. Then you are waiting to see this door and this door to open.
Wengine wanatoa kwa ajili ya nipate madaraka.
Some are giving for the sake of the promotions.
Ukiyakosa,
Suppose you fail to get the promotion.
tolea Mungu, maana Mungu alisema nitoleeni zaka na dhabihu na sadaka, na
Give unto God because God said, give unto me. Tithe, offerings, alms.
maana ni haki, inapendeza Mungu.
Because it's right, pleasing God.
Usifanye hivyo kwa lengo la nione wokovu hapa na nione kupona hapa, na usipokuona waifuata sheria ya haki kwa njia ya matendo, si kwa imani, utajuta kesho.
Don't do that with the intention to see salvation here and see healing here. Suppose you don't see it. You follow the law of righteousness by works. You'll regret tomorrow.
Na shetani naye akijua wafanya hivyo ataleta pingamizi nyingi katika njia zako.
What the devil knows you're doing so, he'll bring so many obstacles on your way.
Lengo anataka ujute ili usipendeze Mungu.
The intention, you regret not to please God.
Fanya maana Bwana anasema.
Do so because the Lord says.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani.
By faith.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is an evidence of things not seen. A substance of things not seen.
Basi uzima umekuja, haujaja, unaamini nimetubu dhambi, ni njia ya utakaso.
That is it. Whether life has come or not, you believe I've confessed sin, that is the way to sanctification.
Kupona kumekuja, kupona hakujaja, nimetimiza la Mungu, nimetakasika, naenda mbele.
Whether healing has come or not, I've fulfilled that of God, I'm cleansed, I'm moving forward.
Paulo akasema pale mlipofika simameni, kama liko lingine Bwana atafunua, msijute.
Paul said, wherever you are, stop. If there's anything that the Lord will reveal unto you, don't regret.
Maana yake ifuate sheria ya Mungu kwa imani, si kwa sheria.
The meaning is follow the law of God by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona wameharibikiwa, ndio wanakuja.
As you see, at the times of destruction, they come here.
Zaka yangu ndio hii.
This is my tithe here.
Maana ameona hatari kule kazi, mkubwa ameanza kuwa na maswali, haridhiki na kazi zake,
Because there's some risk to be fired. The boss is questioning the work here.
ndio ataleta zaka nononono
Now they bring very heavy tithe
kwa matendo ya mambo yasiharibike,
for the works, things not to be distracted.
na akarudi ndio yaharibike, kuokoka kumeisha.
And when they are distracted totally, he'll not give more than that.
Amen. Maana anafanya hiyo kwa kulenga wokovu, aone wokovu pale na aone wokovu pale na aone wokovu.
Amen. Because he's doing so to see salvation, and see salvation here.
Mungu hahongwi.
God is not begged.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni mwema kwa watu wote.
He is good unto all people.
Hata hujatoa kitu, yeye ni mwema kwako.
Before you give anything unto him, he's still good unto it's you to believe unto him.
Ni wewe umwamini. Anaweza kukuokoa kwa imani hata hujafanya kitu.
He can save you by faith before you give anything.
Bora aone kule moyoni ni vile huna, lakini kule kufanya kuko unaamini kufanya.
So long as in your heart, to see, because you don't have, but to believe in doing something.
Hujafanya atafanya kitu.
Before you do, he'll do something for you.
Yeye haongwi yeye. Aone kule moyoni unaamini kumtumikia Mungu, hata huna shilingi, lakini unaamini Bwana.
To see in your heart, you believe in serving God without a shilling, but to believe Lord.
Ukihubiriwa kutolea zaka Mungu na kujenga makanisa, kule moyoni unaamini hiyo ndio haki.
When you are preaching, giving tithe to God, constructing churches, in your heart you believe that is right.
Hata wasema kule moyoni, Bwana ukanifanikisha nami nitafanya.
You say in your heart, Lord, should you prosper me? I'll also do something for me.
Unapenda, una imani hiyo, hata hujafanya atafanya mlango, atakuondolea tabu zako.
You love. You believe that way. Before you do, he'll make a way. He'll take away the problems from you.
Sasa usifanye ili walenga akuokoe na shida ile.
So, don't do aiming him to save you from yourself.
Haongwi, ni mwema kwa wote.
He's no dance. He's good unto all.
Kikubwa ni imani.
The greatest is faith.
Pasipo imani hupendezi Mungu.
Without faith, you can't please him, God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio msiifuate sheria yake kwa matendo.
That's why don't follow the law of righteousness by works, meaning I get this.
Kwa matendo maana yake kwa sheria ya nipate kile, walenga nitubu dhambi ili niokoke pale.
You are aiming, I repent this sin, I be saved.
Waungama dhambi ni njia ya utakaso.
We confess sin, that is the way to sanctification.
Mahali pale hapajaokoka, hapajapona, hilo si kazi yangu.
Where you are healed or not, that's not your duty.
Hiyo ndio njia ya kutakasika.
That is the way to sanctification.
Kutenda haki ndio njia ya kutakasika mbele za Mungu. Basi amani imekuja, amani haijaja, naamini nimetimiza la Mungu.
Righteousness is the way to self. That is it. Whether peace has come or not, I believe I fulfill that of God.
Hao ndio watu wanaopendezwa Mungu, wanaopendezwa na Mungu, waifuatao sheria ya haki kwa njia ya imani.
Those are the people who please God. Who please God. Who follow the law of righteousness in the way of faith.
Wataona Mungu njia zao hata hawajafanya yale mema wanayo.
They'll see God before they do anything good.
Mwana mpotevu hata hajasema ni mimi ni baba nisamehe, akalakiwa na busu la baba.
The prodigal son, before he said, Father, forgive me, he was embraced by the kiss of the Father.
Amen.
Amen.
Maana kwa imani aliamini nimekosa.
Because by faith he believed I'm wrong.
Tabu hizi si bure, nimetenda dhambi mbele za Mungu.
These problems have committed sin before God.
Na moyoni akawa na imani ya kuondoa kwa mabaya.
In his heart he believed in leaving the evil.
Hajafika kwa baba, baba ndiye alimkabidhi.
Before he got the Father, the Father embraced him.
Hata baba anaagiza leteni vazi na viatu, chinjeni ng'ombe.
The Father is commanding, bring a garment, the shoes, slaughter calf.
Mwana ndio anasema baba nisamehe. Hata baba asikilize hayo.
The child says, Father, forgive me. The father doesn't listen to that.
Amesamehewa kitambo.
He has been forgiven already.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe wafuata sheria kwa njia ya imani?
Do you follow the law of righteousness by faith?
Mbona usifikie haki?
Why shouldn't you attain righteousness?
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Amen.
Amen.
Usome mwenyewe polepole hiyo Warumi na hiyo.
Read yourself very well, Romans.
Je, mataifa wasiojua haki waifikie haki?
The Gentiles who don't know righteousness to attain righteousness, but the righteousness of faith.
Lakini ile haki iliyo ya imani. Lakini Israeli waifuatao sheria ya haki hawakuifikia ile haki,
But Israel who follow after the law of righteousness, they never attain, because they didn't follow in a way of faith, but by works.
maana hawakuifuata kwa njia ya imani, lakini kwa njia ya matendo.
Okay.
Paulo alikuwa profesa.
Paul was a professor.
Amen.
Amen.
Ndio kulikuja mgeni hapa akaribishwa na baba mchungaji, akasema hii Warumi hii, huyu baba anajua kuifundisha sisi ni ngumu sana.
That's why a visitor was welcomed here and said, Romans, this father is teaching very well.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
tufunge macho.
we close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Yesu. Wewe ulianza vyema ndani yetu ukadhihirika, maana tulikufuata kwa njia ya imani. Baba yetu alipotufundisha tuliifuata tukapokea kweli yako kwa njia ya imani, lakini angalia watu wako wamefika kuwa na shaka na hofu, maana waliondokewa na imani. Wanaifuata sheria ya haki si kwa imani. Walifika mahali wakaingia maswali mengi, wanakutumikia si kwa imani, ni kwa njia ya matendo. Wanakujia wewe, maana njia zimeharibika, matatizo yameingia, watakutumikia, wataungama, lakini si kwa imani, si kwa kupenda. Nawe unafanya kazi na wakufuatao na waitimizao sheria yako kwa imani, si kwa matendo. Maana wakufuatao kwa matendo, si kwa imani, hukata tamaa. Wasipofikia ahadi zako, wasipoona wamefikia mema wanayoyatafuta, wanavunjika moyo, hawaendelei kuitimiza sheria yako, maana hawaifuati kwa njia ya imani, kwa njia ya kuwa na hakika. Mjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, aliye hapa, umjalie kukufuata wewe kwa imani, moyo ulio na hakika kwamba wewe Kristo ni yule jana, leo na hata milele. Awe na hakika dhambi haikupendezi, anajitenga nayo si kwa sababu ya magonjwa tu, maana ndio njia ya utakaso kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hofu ya Mungu iingie ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, si ya kukimbilia wewe kwa sababu shida zimemjia, maana ni haki atembee kitakatifu kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Hofu hiyo iumbike ndani ya kila mmoja, imani hiyo iumbike ndani ya kila mmoja. Umjalie kila mmoja aliye hapa, aliye nje, kuifuata sheria ya haki kwa njia ya imani, ili wasiwe humu kwa hasara, wasifikie mahali wakachoka, na aliyechoka umtie nguvu, umjalie hofu. Anapohubiriwa neno la kuokoa achanganye na imani, maana yake awe na hakika nalo anapokutumikia wewe, anapofuata njia ya kitakatifu awe na hakika na hiyo, si kwa kuogopa tabu tu, ili wafikie haki uliowaitia. Ulituweka chini ya jua, ujitukuze maishani mwetu, tuwe na kufanikiwa, tuwe na amani, maana sisi tu ulituita na ukatuweka chini ya jua tuwe barua kwamba wewe uko na unafanya kazi na waaminio. Imani hiyo iumbike ndani ya kila mmoja, waifuate sheria yako kwa njia ya imani, si kwa matendo. Maana shetani amewafanya watumwa kuifuata neno lako kwa matendo, si kwa imani. Nashukuru kutimiza Mungu wa mwanzilishi. Hebu ndugu mpendwa, mbona uliona baraka siku za kwanza kuokoka kwako?
Beloved, why did you see blessings in the days of your salvation at first?
Ulikuwa unamtolea Mungu si kwa maswali ulionayo leo.
You are giving God not with questions you have today.
Ulikuwa unaungama dhambi si kwa maswali ulionayo leo.
You used to confess sin, not with the questions you have.
Mbona baada ya hapo unajuta?
Why from there you regret?
Kwa sababu waumwa mahali.
Because of the pains.
Lakini kabla shida haijaja utaendelea na mabaya yako, kuonyesha uamini Mungu.
But before the problems come, you'll continue with the evil, showing you don't believe in God.
Aaminie Mungu ashiriki maovu.
One believing in God doesn't partake in evil.
Hafichi dhambi hata kama haumwi mahali. Anajua dhambi inapoteza roho yangu.
He doesn't hide sin, however, he doesn't feel any pain here.
Hangoji paka ameshikiwa mawe, shida imekuja ndio akimbilie Yesu.
He doesn't wait for problems and stones and refuge to Jesus.
Ana roho ya imuogopayo Mungu, ana roho imchayo Mungu.
He has a spirit that fears God. He has a spirit that worships God.
Ajapokosea ana hukumu ya Mungu moyoni.
Though he's wrong, he has the condemnation of God in his heart, one of faith.
Mtu wa imani anatubu mbele za Mungu.
He repents before God.
Mwambie Bwana, nijalie roho ikuogopayo wewe,
Tell the Lord, enable me. A spirit fearing you
ifuatayo sheria yako kwa njia ya imani,
that follows your law by the way of faith, not by works, lest I end here in a vain.
si kwa matendo, ili nisiwe humu kwa hasara, nifikie ahadi zako za mema.
I attain your promises of good things.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to God.
Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi, Mungu wa baba yetu na mama yetu mwanzilishi. Tulianza vyema na wewe Bwana, tukaona utukufu wako. Lakini angalia ndugu yule, dada yule, katikati ya wokovu alirudi kuwa matendo ya sheria, imani ikamwondokea. Anaifuata sheria ya haki kwa njia ya matendo, si kwa imani. Anakutolea kwa njia ya matendo, aone mema, aone baraka. Ndio maana amefika mahali amechoka, anaungama dhambi kwa sababu ya shida zimemjia, si kwa imani kwamba ndio njia ya utakaso. Ndio maana anafika mahali anachoka. Mjalie kila mmoja kuifuata sheria ya haki kwa njia ya imani, maana pasipo imani, Bwana ulisema, haiwezekani kumpendeza Mungu. Akujiaye awe na hakika Kristo Yesu wewe ni Bwana. Asante Baba, tukushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi. Tunaamini Bwana wewe unapendezwa na haki na amani. Dhambi inaua roho. Kila mmoja aumbike hofu ya kuogopa dhambi, si kwa sababu ya magonjwa tu yasimjie. Hofu ya Mungu iumbike ndani ya kila mmoja. Umjalie Bwana kuifuata sheria yako kwa njia ya imani, kila mmoja. Mioyo yao iwe na hakika Bwana kwamba neno lako ndilo uzima wa kila mtu. Kama Yusufu alivyotoroka dhambi, kuumbike haki hiyo na hakika hiyo kwa jina lako takatifu. Tunakushukuru Baba Mungu wa mwanzilishi. Ujalie kila mmoja moyo waaminio, kila mmoja aumbike kuifuata sheria kwa njia ya imani, kuwa na hakika wewe Mungu ulisema tukutumikie. Baraka zimekuja, baraka hazijaja. Anayekufuata kwa imani hachoki, hakati tamaa, havunjiki moyo. Asante Baba, tunakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Mjalie kila mmoja Bwana. Ulidhihirika kwetu siku za kwanza za wokovu wa kila mmoja, maana alikuwa anakufuata kwa njia ya imani, moyo wake ukawa na hakika kuchanganya kila analohubiriwa kwa imani, kuwa na hakika nalo. Asante Baba kutenda, kuponya, kuokoa kwa jina lako takatifu. Nakushukuru mchungaji mwema, ni asante. Mungu wa mwanzilishi, ni asante. Naamini umeomba hofu ya Mungu ndani ya kila mmoja, kuifuata sheria kwa njia ya imani. Hakika iumbike moyoni mwa kila mmoja ili udhihirike maishani mwao. Ni asante Baba, tunakushukuru, maana wewe Kristo Yesu hujabadilika, ni wewe yule jana, leo na hata milele Baba. Asante kutenda, kutimiza. Asante Bwana kutenda, kutimiza. Tunakushukuru Mungu wetu, asante. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama yetu mwanzilishi, Mungu wa missionary Bwana, maana umetuona Baba ya kwamba ni watu wa sheria, ndiyo maana hatuponi, tunakufuata kwa njia ya sheria Baba, si kwa njia ya imani. Ndiyo maana Mungu umemtumia mtumishi wako, naye amenena kwa ujasiri mwingi, nasi Baba tumekuja mbele zako, nena tumekuomba Baba, ninaamini umetusamehe na umetuhamisha kule kwa sheria, Umetuumba Bwana upya tukufuate kwa njia ya imani, maana ahadi ikaliko ya kuingia katika raha, lakini si wale wa sheria, bali katika imani. Baba, ninashukuru Mungu kwa neno hilo ambalo umempa mtumishi wako Bwana. Angalia na regeshe baadaye mikononi mwako, maana tulianza pamoja nawe, na regeshe baadaye mikononi mwako Baba. Nyumba ya mwanzilishi endelea kuifunika Baba, na nyumba ya mtumishi wako Bwana endelea kuilinda, na mtumishi wako Baba kazidi kumtia nguvu ili akazidi kunena Bwana kwa ajili yetu. Tupone kwa neno hilo Baba. Fumua watu wako kwa amani na wakawalaze kwa amani Baba. Nimeomba hayo yote nikiamini umesikia tena umetenda, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.